Tayari Mazembe akifika hapa kwa namna ambavyo ilivyo na namna ambavyo tumejipanga, Mazembe anatuachia alama tatu. Wakati huo tunachukua alama tatu, tunakwenda kukutana na ndugu yetu Ibenge. Wakati huo Ibenge kashashinda mechi yake na wale Waarabu, tayari alishakuwa na pointi 12, huyo kashatoboa. Tukikutana naye sisi ahlan wa sahlan, anatupatia kichwa kwa cha kwetu bila shaka, kwa sababu tayari yeye ashafanyaje, ashapita, tuna pointi 7.
Ataleta undugu kweli, sio kama
Ataleta Ibenge na Wakongomani wote ndugu zetu hapa tunakula nao viazi. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Akija Mwarabu MC Alger hapa, kilichomkuta CR Belouizdad unakijua? Wale watu kutoka Baghdadi, wale watu waliotoka wapi huko Kigoma, Kagongo, Migasini, Sanze, Muhinda, wote watakuja hapa. Mwenye kuja na kiberiti upele, kila kitu atakuja nacho hapa. Tutalipua bomu kama alilokula CR Belouizdad. Tunawalipua MC Alger, tunakwenda na pointi 10. Wewe unasemaje kwa sababu?
Ah, mimi sisemi chochote, nilikuwa kusikiliza tu ndugu yangu.
Wewe nisikilize. Na tunakwenda robo finali. Dar es Salaam Africans.
Sawa, lakini Simba, lakini katika nchi pia kuna Simba Sports. Umezungumza Young Africans, Simba nao pia wapo. Hamuwaoni kama Simba msimu ni wa kwao pia?
Simba kama
Kwenye ligi kuchukua ubingwa.
Kwenye ligi watu wache kidogo. Kwa sababu na sababu za kusema watu wache kidogo. Kama utajitahidi, ni kwa namba niwaambie kitu kimoja wa Tanzania. Simba asipoongeza juhudi, tulimsema sana kuhusu dakika 45 za awali. Amekuwa anacheza dakika 45, kipindi cha pili anakatika. Umeelewa? Kwa hiyo wakawa wamefanya kazi vizuri sana. Akalifanyia kazi, akaperform vizuri. Umeelewa bwana? Kwenye mechi ile ya kimataifa na Black. Kwa sasa hivi ana haja ya kuongeza juhudi. Apambane kutoka kwenye kiwango cha 45 kufika mpaka 90. Lakini akiluzi hivi, akiendelea kubweteka bila kufanya mazoezi ya nguvu, ataangukia pabaya. Unaweza kuona Dar es Salaam Young Africans. Kuna tatizo la fitness. Unaona wachezaji wetu sasa hivi wameanza fitness imeanza kurudi. Wewe uongozi wetu kwanza tupongeze kwa kutuletea mtu kama kocha wa viungo, kocha ambaye ana uwezo wa kupanda mpaka nguzo za TANESCO. Unamuona anapanda kabisa nguzo ya TANESCO, anaweza kaipanda. Akipanda mpaka juu anashuka chini. Unaona, tegemea kumuona Baka akapiga kichwa, anaenda mpaka umbali wa mita TANESCO.